Toka mtoke pale, asiye kuwatafuta.
Hawezi. Atatafutaje? Yaani anahitaji nini yani kutoka kwetu? Sasa kama mtu anakutafuta sana, kuna kitu anahitaji.
Ndio.
Sasa atakuwa anatafutia anahitaji nini? Sidhani kama kuna kitu anahitaji kwetu.
Okay, unajua kuna shabiki mmoja alinitafuta akaniambia kwamba hajui kama ni vipi, kwa sababu tumeona kwamba umetoka Msenangu Band huku kaa nje sana ukachukuliwa na Utamu Music Band, na baadaye tukaona kwamba Drama ambaye alikuwa Utamu Music Band zamani kidogo anapiga pale katika Msenangu Band. So imewachanganya mashabiki. Wanajiuliza kwani hii ni nini?
Okay, niseme tu pengine aliona kwamba yeye ndo anafaa katika ile nafasi.
Ndio.
Ndio akaona afadhali nimchukue huyu.
Ndio.
Siwezi ongea mengi kwa hilo yani. Yeah.
Na vile ambavyo hivi sasa hukukaa sana ukaingia Utamu Music Band wakakuchukua. Walikuchukua na unapiga nao kazi.
Yeah.
Relationship yako hivi sasa na Manu Bayaz ikoje before tuingie katika relationship yako na Kaka Brayo?
Okay, relationship yangu na Manu Bayaz, mimi sina shida na yeye. Vile tu hatuongei saa hii.
Ndio.
Kila mtu ana zake.
Ndio.
Hatupigi story, hatupigiani, hatusalimiani, hatujawahi onana live tangu tu kazi yetu na yeye iishe. Hatujawahi onana.
So kila mmoja aliamua kwenda njia zake.
Kila mtu anafuata zake tu, shughuli zake.
Kwamba ulifutwa kazi kwa sababu hukukuwa na mkataba. Unaona kwamba ipo haja sasa kwamba kila band na wapigaji wake na band members wake wawe wanaandikishana mikataba before wafanye kazi.
Okay, mimi ninge advise watu kama unataka kusign contract, angalia mwanzo future yako.
Ndio. Ndio.
Je, unataka kukaa pale
Ndio.
ama uko pale kwa muda fulani wewe mwenyewe tayari alafu utoke?
Ndio.
Ya, ukiona kwamba future yako ni ukae pale, ufanye kazi pale, tafuta contract.
Ndio.
Sign contract. Lakini kama unaona kwamba bado wewe kuna kitu unatafuta, don't sign.
Ndio.
Wacha ikuwe tu verbal. Kaende, kaende, kaende. Yaani kisha imeisha, unatafuta challenge nyingine. Yeah.
Mpango ni upi sasa vile ambavyo uko kwenye Utamu Music Band?
Okay, mimi nimeingia Utamu Music, tunafanya kazi na wao.
Ndio. Ndio.
Tunaangalia kama future itakuwaje. Manake hatuwezi sema mengi saa hii. Lazima kila kitu kiko na utaratibu wake.
Ndio.
Lazima pole pole. Kuna mtu mwingine niliona kwa post kingine kama kwa ngazi, stairs.
Ndio.
Kuna stairs mrefu mrefu.
Okay.
Yeah, na kuna stairs vidogo vidogo.
Ndio.
Umuhimu wa vile vidogo, mtu anapanda pole pole na taratibu.
Ndio.
Lakini kwa hizi kubwa, hata wewe mwenyewe hufiki kupanda ile the next step.
Ngumu, ni ngumu.
Inakuwa ngumu. So mtu anafaa aende tu pole pole. Step by step, step ndogo ndogo tu na utafika pale unataka.
Akiwa na uhakika.
Yeah. Utafika pale unataka.
Ndio. Umepiga kazi mbili hivi sasa na Utamu Music Band.
Yeah.
Imekuwaje? Experience imekuwa vipi?
Okay, kuna vitu ambavyo nimeangalia na nikaona kuna vitu tofauti.
Ndio. Okay.
Sometimes tuna underrate band ambazo hazijakuwa na majina ya nguvu.
Ndio.
Kuna band ambazo ziko na majina, ukitaja hiyo jina tayari watu wanasema yes, hiyo band iko vizuri.
Ndio.
Na kuna bendi nyingine ukiitaja bado watu wako na tashwishi. Lakini inaweza kuwa ile bendi ambayo ikitajwa iko na jina kubwa, mziki wake wanaopiga
Ndio. Ndio.
au viwango vyake na ile bendi ambayo iko inahesabika kama iko chini, ikawa viwango vya ile bendi ambayo iko chini, mziki wake ni mzuri zaidi kuliko ile bendi ambayo iko juu, inajulikana iko juu.
Ndio. Ndio.
Yeah, hivyo ndio vitu nimesoma.
Mm.
Experience ni nzuri. Kuna vitu vingine it's a new challenge kwa sababu kuna vitu zingine ambazo nacheza saa hii ambazo sikuwa nazicheza kabisa, sikuwahi kuzicheza.
Ndio.
So it's a new experience na iko vizuri tu, iko vizuri. Kwa hivyo Utamu ikiendelea vile vile, kuna viwango fulani ambavyo
Ndio.
watu watakuja kuiona inacheza mahali na watashangaa.
Ndio.
Yeah, unajua jina tu mtu anaweza sema hao kuna muziki gani, hao kuna muziki gani, lakini siku ambayo atakuja kushuhudia ule muziki ambao unacheza pale, hapo ndo ataamini kwamba jina si shida, shida ni kile ambacho kinatoka pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Na hivi sasa ndani ya Utamu Music Band msha sign contract pale?
Okay, hatuja sign, tuko na mipango hiyo.
Ndio. Okay.
Yeah, lakini hatuja sign document.
Ndio.
Yeah, sasa hii ni verbal, tumeongea tu tukakubaliana, so vitu zingine zitafuata tu pole pole.
Ndio. Okay. Wah, imeniacha na maswali kichwani sana. Maswali mengi kichwani, maswali mengi kichwani.
Usijali.
Imenichanganya, imenichanganya bado. Hii imenichanganya.
Ni mambo madogo, mambo madogo.
Mm. Ndoto yako kubwa ambayo unataka sasa hivi kuachieve ndani ya mziki ni gani?
Wah. Na ndoto kubwa sana.
Ndio.
Ndoto ni kuja kumiliki kitu changu, project yangu, na si project tu, project ambayo iko vizuri na inafanya kazi vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, nihesabie tu kama miaka 2 hivi, hautaniona pale nilipo sasa hivi.
Mambo yatakuwa tofauti.
Yeah. Utakuwa ukimsikia Papa Josee, atakuwa ni Papa Josee kweli kweli sasa.
Ndio.
Yeah.
Watu wakitaka kukusupport pale kwa mziki wako katika mdundo.com, YouTube pale, mtandaoni Facebook, wanaweza kupata kwa njia gani?
Na kama unataka kunisupport Facebook, Papa Josee, PAPPA, alafu Josee JOSEE. Kwa pale kwa Mdundo pia the same, kwa YouTube pia the same.
Ndio.
Yeah, subscribe, tuonane kule, tutarajie vitu vizuri, maanake niko na mpango mzuri saa hii, na sidhani kama huu mwezi utaisha bila kuachilia kitu.
Ndio.
Kuna kitu kizuri kinakuja.
Ngoma kali.
Kwa hivyo mkae tu mkawakula na mnisupport.
Ndio.
Yeah.
Kabisa. Msikilizaji, dakika 9 timia mwendo wa saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Usiondoke usiende mbali, tunarudi ndani ya muda mfupi ujao. This is Selelea, na leo tuna hangout naye Papa Josee ndani ya nyumba. Msikilizaji, tupige ngoma gani sasa?
Okay.
Ndio.
Mganga wako ni fundi ma alikufunza we niroge, mi nimenogewa, basi mami we niroge tena, nikisema nakupenda, amini yatoka moyoni, mzuri we.